Kwa majina naitwa Grace Tobias Vahaye, ni katibu wa wakina mama BAWACHA Mbarali. Mimi nilipewa kata mbili, kata ya Ihai na kata ya Itamboleo. Ni kata ambayo tumefanya vizuri kuanzia swala la kujiandikisha, lakini tulifanya vizuri pia kutafuta wagombea kwenye kila kijiji mpaka wajumbe mpaka wagombea wa vitongoji. Kimsingi tulikamilisha kwa asilimia 80 kwenye hizi kata mbili. Naiongelea kata hizi kwa sababu nimeshughulika kindakindaki A mpaka Z. Nimekutana na changamoto, tulianza vizuri, lakini kwenye swala la uteuzi ndio swala ambalo limekuja kutupa wakati mgumu. Tulianza vyema uchukuaji wa fomu, watendaji walitupa fomu vizuri, kasoro kata ya Ihai. Ile kata kuanzia siku ya kuchukua fomu tulipata changamoto kupitia mtendaji. Mtendaji yule moja kwa moja alikuwa anaonesha kutumika tangu siku ya kuchukua fomu, kwa maana anatumika na Chama cha Mapinduzi. Ni mtu ambaye alitupa fomu hata bila maelekezo ya kufanya kupitia zile fomu. Hatuna maana yeye kutujazia fomu, tulikuwa tuna maana yeye kama mtendaji mwongozo wa msimamizi wa uchaguzi wa kijiji atupe maelekezo ya zile fomu. Lakini tulibishana naye sana hata tendo tu la kutupa fomu. Lakini mwisho wa siku tukaweza kufanikiwa kupata hizo fomu kwenye vijiji na kuzirudisha kwa asilimia zote. Hakuna mtu ambaye hakuwahi kurudisha zile fomu, watu wote tulirudisha. Tumeenda uteuzi umefika, tumeanza kijiji cha Kapunga. Kwa taarifa ya awali tulianza kijiji cha Kapunga, kata Itamboleo. Hicho kijiji wateuliwa walikuwa ambao hawakuteuliwa walikuwa 12. Tukatoka tukaenda kijiji cha Itamboleo ambao hawakuteuliwa ni watu 11. Tumetoka tumeenda kijiji cha Ihai. Tunakutana na mtendaji wa kijiji cha Ihai. Tunapomuuliza habari ya uteuzi, kwanza tukashangaa hakuna fomu iliyobandikwa ya Chadema kwenye kile kijiji ofisini kwake. Tunapomhoji kwa nini hujatubandikia fomu zetu, akanijibu nikiwa na mwenyekiti wangu wa wilaya na mwenyekiti wa kijiji cha Kapunga mgombea na ni mwenyekiti wa kata ya Itamboleo, akatujibu kwamba hakuna fomu ambayo mimi ninayo ya Chadema. Hao wagombea waliobandikwa ndio wagombea wa kijiji cha Ihai. Waliobandikwa ni CCM watupu, hakuna mgombea wa Chadema hata mmoja. Lakini napoendelea kumhoji maswali, mheshimiwa, kama hatukuwa na wagombea, hakuna wagombea, mimi nilikuja kuchukua fomu hapa na kurudisha. Alichonijibu mtendaji wa kijiji cha Ihai kwamba fomu zenu za watu wa Chadema, kuna watu walichomoa fomu zao kwa maana waliandika barua ya kujitoa, na kuna wengine hawakurudisha fomu za kugombea. Nikamkumbusha tulirudisha kwa pamoja, lakini aliweza kuniambia sina majibu mengine zaidi ya hayo. Kiuhalisia alinijibu akiwa kama hana miemko ya kunijibu, kama akiwa yeye ndo boss wa kile kijiji na akiwa kama msimamizi wa uchaguzi wa kijiji cha Ihai. Baada ya hapo tunafika kijiji cha Kapunga. Mtendaji wa kijiji cha Kapunga alinishangaza sana. Tunavyoendelea kumhoji maswali, kwa nini hujatuteulia wagombea wetu na ni makosa gani ambayo yanatofautiana na wana CCM kiasi kwamba huone kama hawa wa Chadema sio wagombea lakini CCM ni wagombea. Anasema tafadhali, kama akatuita viongozi kwanza ofisini mwake, kama kuna mtu anarekodi naomba asirekodi. Haya ni maelekezo kutoka juu. Hapa nilipo napigiwa simu kama zote. Lakini kabla tujaingia ofisini kwake, wana CCM na mwenyekiti wa kata ya CCM ambaye anaitwa Mabomba alikuwepo pale nje akiwazomea wagombea wa Chadema, wanasema CCM oye, wanawaongelea maneno ya kuwaumiza mioyo wana Chadema kiasi kwamba hawaelewi hizi ni siasa, hawaelewi kwamba kila mmoja ana haki ya msingi ya kugombea. Lakini waliwakejeli wagombea wetu, waliwasema kwa maneno magumu. Tunavyomwambia mtendaji kwamba hichi unachokiona nje ni sawa na tunaendelea kupambana naye ili aweze kutusikiliza, ndipo anasema jamani, zimeni simu, haya ni maelekezo kutoka juu. Sasa tukamhoji, hayo maelekezo kutoka juu ni watu gani wanaokuendesha kiasi kwamba ushindwe kusimamia haki za msingi za wanachama wetu kupitishwa kugombea kwenye kijiji chako? Alichotujibu Ni kwamba jamani, mimi mwenyewe sio mimi, ni maelekezo kutoka juu. Sasa serikali hii mpaka leo watendaji wanatumikishwa na watu kutoka juu. Mpaka leo serikali hii wanawatumikisha watendaji wa kijiji wasitendee haki zetu za msingi kwa sababu ya kuwapa maelekezo. Hicho kiliniumiza sana. Lakini tunafika kijiji cha Itamboleo, majibu tuliyokutana nayo yanafanana na mwenyekiti na mtendaji wa kijiji cha Kapunga. Kwa maana ni kata moja, maelekezo ni mamoja. Tunatamani kujua kama chama huyo anayeelekeza hawa watendaji ni wakina nani, na wanaowahamasisha hawa watu washindwe kututendea haki zetu za msingi ni wakina nani. Kama serikali hii imesema tuingie kwenye uchaguzi wenye demokrasia, wenye haki, lakini watendaji wanatujibu majibu kama haya. Sasa tukapata majibu kama hayo. Cha kushangaza, kijiji cha Itamboleo, matokeo ya uteuzi, majibu ya rufaa ya kuomba kuteuliwa, anakuja kutuletea mtendaji wa kijiji saa 1 jioni, ndo anaita wagombea wetu waende ofisini kupata majibu yake. Tunapomhoji kwamba hatuwezi, anatulazimisha tusaini barua zake kabla hajatusomea, anadai sisi tunamfanyia vurugu. Sasa tunamwambia hatuwezi na sisi kusaini kitu tusichokijua ulichokiandika wewe, tusomee kwanza. Ndipo anachukua jukumu la kufunga ofisi yake na kutuacha wagombea wakiwa nje. Kwa hiyo nashindwa kuelewa. Na mwisho leo tumemalizia kijiji cha Ihai, kata ya Ihai, mtendaji tumemfuata pale pamoja na wagombea, tufananishe majibu aliyotujibu sisi, akinijibu mimi kama katibu wa BAWACHA aliyesimamia kata ile, na majibu ambayo anawapa wagombea wa pale. Alikuwa anatoa majibu tofauti tofauti tunavyofuata taarifa zetu, kwa nini fomu zetu hazijabandikwa. Wengine alikuwa anawajibu kwamba fomu zenu zimepeperuka, yani nimebandika zimepeperuka. Na kuna wagombea wengine wakiuliza tena pale, alikuwa akiwajibu kwamba hakuna mgombea kata ya Ihai, kijiji cha Ihai zaidi ya hao nilio wabandika hapo nje. Sasa basi tukaenda leo nikiwepo na mwenyekiti wa kanda Bavicha pamoja na wagombea wa pale kijiji cha Ihai. Tumefika ofisini, dada yule anatujibu vile anavyojisikia yeye. Yaani taswira aliyotuonyesha siku ya kwanza ndio taswira aliyotuonyesha siku ya leo. Tunapomhoji maswali, kwa nini hujatubandikia wagombea wetu? Aidha wamekosa sifa, lakini ungebandika tujue sifa walizokosa ni zipi. Alichotujibu yeye, hakuna mgombea kijiji cha Ihai na hakuna aliyerudisha fomu na hakuna fomu aliyopokea kuhusu wagombea wetu wa kijiji cha Ihai. Kwa mantiki hiyo sasa, kijiji cha Ihai maanake hatuna wagombea. Kweli hawa watendaji serikali iliyowaleta kwenye hivi vijiji ndo hivyo vitu walivyoambiwa waende navyo kwa wananchi. Tunahoji serikali, ni kweli hayo ni maelekezo wanayopewa kama mtendaji wa kijiji cha Kapunga alivyosema kwamba tunapata maelekezo? Je, naye huyu kapewa maelekezo? Katukataa na akasema kwamba hakuna fomu aliyopokea kutoka kwa wagombea wetu wa kijiji cha Ihai. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, kama baraza la wanawake Mbarali tumeshasema na tunaongea leo na tunaongea na serikali kwamba demokrasia tunayodai kwenye hii nchi na demokrasia tunayodai Mbarali na demokrasia tunayotaka kwenye vijiji, na kama Mheshimiwa Rais alisema demokrasia itakuwepo kwenye uchaguzi, naomba demokrasia ifuate. Mkurugenzi, tunakuletea malalamiko yetu, naomba utusikilize na tunaomba ututendee haki. Watu tuingie kwenye game, tucheze huu mpira wote kwa pamoja. Nani akishinda aonekane ameshinda, ambaye akishindwa aonekane ameshindwa, lakini sio kwa njia hizi mnazopita, mnatukosesha amani kwenye vijiji vyetu. Tupeni uhuru, tufanye kile ambacho tunatakiwa kukifanya.